Kubwa, nichukue fursa hii, siku hii ya pekee sana ya maombi ya wanawake duniani. Dunia nzima inakumbuka siku hii ya pekee, na tunajua jukumu kubwa la kina mama walilopewa na Mwenyezi Mungu la kutunza uhai wa binadamu na kuuendeleza. Na ndiyo maana kina mama wana mzigo mkubwa wa maombi. Hivyo basi tunawakaribisha sana kanisa la Mtakatifu Luka la Anglikana hapa Rubaga. Tunajua mmejiandaa vya kutosha, na sisi sote tunatazamia kuona kazi yenu njema, na Mungu aitie nguvu mikono yenu ili kudhihirisha yale ambayo Mungu ameyaweka katika mioyo yenu na akili zenu na vipawa vyenu. Karibuni sana, hapa ni nyumbani kwenu. Kwa wale ambao hamnifahamu, ni askofu wa kanisa Anglikana dayosisi hii ya Shinyanga, na kanisa la Rubaga ndipo askofu anapoishi. Kwa hiyo karibuni, mko nyumbani. Ukitazama hivyo, hapo ndio nyumbani. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Baba Askofu na watumishi wengine wote, karibuni sana kwa ibada hii. Na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunayapokea haya maandamano yanayodhihirisha mshikamano na umoja wa kina mama na kanisa lako duniani. Tunafanya maandamano haya dunia ikiwa imekosa amani, hasa kwa ajili ya vita kule Ukraine, Urusi kuivamia Ukraine. Ni sisi tunatafuta amani kwako. Maombi haya yawe mshikamano wa dunia nzima kuona kwamba vita hii itakoma, si kwa nani mshindi, lakini kwa kutafuta amani ya kweli. Ee Kristo, mfalme wa amani, mshauri wetu wa ajabu, ingilia sasa ili dunia inayolia kwa kukosa amani iwepo amani. Asante Mungu wetu kwa kukubali maandamano haya. Watumishi wako tunawakabidhi mikononi mwako kwa utukufu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sana na tuendelee.
Wewe ni nani jamaa? Wewe ni nani jamaa? Kanisa, watoto, taifa na mume.
Salamu nyingi kutoka kwa wanawake walioko Uingereza, Wales na Ireland ya Kaskazini. Nchi hizi tatu ni sehemu ya ufalme wa Uingereza, ukijumuisha na nchi ya Scotland, zote zajulikana kama visiwa vya Uingereza ambavyo vinapatikana kaskazini magharibi mwa Ulaya. Tunafurahi kwamba pamoja na kuwa na mambo mengi yanayofanana, visiwa hivi vina watu kutoka mataifa mengine mbalimbali. Kwa miaka mingi visiwa vya Uingereza vimekuwa na ukarimu wa kuwapokea watu kutoka maeneo mbalimbali duniani, baadhi yao wakichagua wenyewe kuja, lakini pia wengine wakiwa wakimbizi kutokana na mateso katika nchi walizotoka. Leo hii nchi hii imekuwa na jamii yenye makabila mengi, tamaduni nyingi na imani nyingi. Uingereza, Wales na Ireland ya Kaskazini Ni nchi zinazojivunia kuwa na utofauti huu na zina hamu kubwa katika kuheshimu na kutunza tofauti hizi. Tunafurahia uzuri wa uoto wa asili unaopatikana katika visiwa vya Uingereza, milima pamoja na miamba, ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo na malisho ya mifugo, mabonde na miinuko pamoja na fukwe za kuvutia, na kisha visiwa vyake vidogo vidogo. Mada kuu katika ibada yetu ya leo ni kuhusu ahadi ya Mungu inayopatikana katika kitabu cha Yeremia, ninayajua mawazo niliyonayo kwako, ikilenga katika uhuru, msamaha, haki na amani ya Mungu. Hebu tuangalie ni kwa namna gani ahadi hii inaweza kuwa na ashirio la matumaini kwa watu wote. Nabii Yeremia aliishi miaka 600 katika kabla ya Kristo. Wakati huo kulikuwa na kipindi kigumu cha mgogoro wa kisiasa. Ufalme wa kusini ulikuwa umevamiwa na utawala wa Babeli na watu wake wengi walichukuliwa uhamishoni kutoka Yerusalemu. Watu walipoteza ardhi yao walioamini kwamba walipewa na Mungu na walitamani kurudia tena, lakini matumaini yao yalitiwa giza. Kifungu tulichochagua ni sehemu ya barua aliyoandika Nabii Yeremia, ukionyesha mpango wa Mungu kwa watu walio uhamishoni, waliotakiwa kukaa mahali walipo na kuishi maisha waliotakiwa kukaa mahali walipo na kuishi maisha mapya katika nchi ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu tutaimba kwaya zote, na wakati wa kusifu kwaya zote zitasimama kama namba zao jinsi zilivyo. Kwaya namba 1 AIC Kitangili, namba 2 Ebeneza, namba 3 Azimio, mkute mnajiandaa. Namba 4 AIC Kambarage, namba 5 Anglican Mjini, namba 6 AIC Ngokoro, namba 7 Neema Baptisti, namba 8 Makedonia, namba 9 Nazareti Kitangili, namba 10 Angaza, namba 11 Chepo, namba 12 Mtakatifu Andrew Kitangili, namba 13 Kanani na namba 14 Moravian Ngokoro. Jaribuni kukomboa wakati.
Nipo mtakaponitafuta kwa moyo wote, mimi nipo. Nami nitaonekana kwenu na kuwarudisha watu wenu, nami nitaonekana kwenu na kuwarudisha watu wenu. Nitawarudishia sehemu yenu iliyochukuliwa mateka. Nitawarudishia sehemu yenu iliyochukuliwa mateka. Ni mawazo ya Mungu kwa watu wake walioko Babeli. Ni mawazo ya Mungu kwa watu wake walioko Babeli. Nitawarudishia sehemu yenu iliyochukuliwa mateka. Nitawarudishia sehemu yenu iliyochukuliwa mateka. Ni mawazo ya Mungu kwa watu wake walioko Babeli. Ni mawazo ya Mungu kwa watu wake walioko Babeli.
Bwana asema hivi, jengeni nyumba mkakae ndani yake, ndani yake. Kapandeni bustani, mkale matunda yake, asema Bwana wa majeshi. Bwana asema hivi, jengeni nyumba mkakae ndani yake, ndani yake. Kapandeni bustani, mkale matunda yake, asema Bwana wa majeshi. Maana yajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, asema Bwana wa majeshi. Maana yajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, asema Bwana wa majeshi. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia amani. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia baraka. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia ushindi. Kutupa tumaini siku za mwisho. Kutupa tumaini siku za mwisho. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia amani. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia baraka. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anatuwazia ushindi. Kutupa tumaini siku za mwisho. Kutupa tumaini siku za mwisho.
Walitenda dhambi, Mungu aliachilia maadui wakachukua toka Yerusalemu mpaka Babeli, watu hawa walitekwa toka Yerusalemu mpaka Babeli, watu hawa walitekwa. Bwana Mungu kawafanya wakachukuliwa mateka. Bwana Mungu kawafanya wakachukuliwa mateka. Bwana Mungu aliwatia moyo Israeli wakiwa mateka, hakuacha wapotee njia, alikuwa pamoja nao. Bwana Mungu aliwatia moyo Israeli wakiwa mateka, hakuacha wapotee njia, alikuwa pamoja nao. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, ni mema kwa wanadamu. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, anatuwazia mema. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, ni mema kwa wanadamu. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, anatuwazia mema. Tumwite Bwana, tumaini letu. Tumwombe Bwana, atasikiliza. Tumtafute, nasi tutamwona. Tumwite Bwana, tumaini letu. Tumwombe Bwana, atasikiliza. Tumtafute, nasi tutamwona. Bwana Mungu aliwatia moyo Israeli wakiwa mateka, hakuacha wapotee njia, alikuwa pamoja nao. Bwana Mungu aliwatia moyo Israeli wakiwa mateka, hakuacha wapotee njia, alikuwa pamoja nao. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, ni mema kwa wanadamu. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni mema, anatuwazia mema. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Kuwatoa kwenye shida. Bwana ni tumaini lao wateule wake, anawawazia mema, kuwatoa kwenye shida. Wetu tangu zamani alituwazia mawazo mema, aliwawazia Waisraeli, Waisraeli aliwakomboa. Mungu wetu tangu zamani alituwazia mawazo mema, aliwawazia Waisraeli, Waisraeli aliwakomboa. Alivyotuwazia sisi, kamtuma Yesu Kristo kutukomboa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alivyotuwazia sisi, kamtuma Yesu Kristo kutukomboa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usilielie wewe mama, usibabaike wewe baba, Mungu yeye mwaminifu kwao, wamngojao mwaminifu kwao. Usilielie wewe mama, usibabaike wewe baba, Mungu yeye mwaminifu kwao, wamngojao mwaminifu kwao, atawapandisha juu juu sana, atawapandisha juu sana, atawapandisha juu juu sana, atawapandisha juu sana. Watainuliwa na kuwekwa mahali pazuri, mahali pazuri palipo na amani kwa Mungu wetu. Watainuliwa na kuwekwa mahali pazuri, mahali pazuri palipo na amani kwa Mungu wetu. Kusudi lake na mawazo yake ni mema sana juu yako. Mama, subiri ahadi za Mungu atatimiza wakati wake. Kusudi lake na mawazo yake ni mema sana juu yako. Mama, subiri ahadi za Mungu atatimiza wakati wake. Kusudi lake na mawazo yake ni mema sana juu yako. Mama, subiri Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake kwetu ni makuu, ni makuu, ni makuu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake kwetu ni makuu, ni makuu, ni makuu. Yeye hulinda miji yetu, tena hulinda kazi zetu, ni makuu, ni makuu. Yeye hulinda miji yetu, tena hulinda kazi zetu, ni makuu, ni makuu. Siku zote anatuwazia yaliyo mema, siku zote anatuwazia amani mioyoni mwetu tukimtaja. Siku zote anatuwazia yaliyo mema, siku zote anatuwazia amani mioyoni mwetu tukimtaja.